Zaidi ya asilimia 80 ya saratani za mlango wa kizazi hutokea katika nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo ukilinganisha na nchi nyingine. Kutokana na tatizo hilo, mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma Gozibeti Mutayambarwa amewataka wataalamu kuwa na desturi ya kuangalia wagonjwa pale wanapokuja kucheki afya zao. Rai hiyo ameitoa wakati wa kufungua mkutano wa siku 2 wa kuhamasisha timu za afya kuhusu saratani ya mlango wa kizazi, matiti na kifua kikuu.
Kumbe kwa taratibu ya kuweza kufanya screening, na kitu ambacho tuko hapa, maana ndio purpose ya kuwa hapa. Uragibishi huu, yani kwa taarifa kwamba tuhusishe jamii, lakini na wataalamu wenyewe na nini, ndio maana mko hapa, ili kuweza kuzuia magonjwa haya. Utaratibu huu inabidi tuende mbele zaidi kwenye jumuiya, kwa sababu hawa wagonjwa wako kwenye jumuiya, kwenye communities. Tunafanya nini kwenye communities kuwaibua, kuwapata hawa wagonjwa? Iwe mambo ya saratani, lakini iwe mambo ya swala kifua kikuu, kama mlivyoona rekodi hapa kwamba kuna wagonjwa 94,000 ambao hatuwapati. Maana yake hiyo ni nini? Kwamba kwenye jumuiya watabaki hao wagonjwa na kuendelea kueneza ugonjwa. Kwa hiyo matokeo yake kwamba tutaendelea kwamba jamani, kifua kikuu, kifua kikuu, tutalia na kifua kikuu mpaka mwisho. Anakuja na kuona anasema, mama koa kwanza, alafu baadaye ndio tuendelee na vipimo. Kumbe tatizo ndio nalo lingeweza kushughulikiwa pale pale.
Kwa upande wa watoa elimu, Dr. Sala Mageuzi na Lilian Nshengoma kutoka Wizara ya Afya, wao wamesema kama jamii itakuwa na desturi ya kucheki afya mara kwa mara, tatizo hili litapungua.
Kwa sababu kule ndo ambapo tunakwenda kuibua haya magonjwa, kifua kikuu, saratani. Bila wale kutuletea sisi kwenye facilities, hatutakuwa na kazi yoyote ya kufanya. Mtaletewa wagonjwa ambao tayari wako kwenye stage ambayo hatuwezi kuwatibia. Kwa bahati mbaya sana, nasema mbaya kwa sababu nimekaa katika taasisi ya Ocean Road miaka karibuni 13, na miaka yote hiyo nimekuwa nikiona wagonjwa wakiwa kwenye advanced stage. Kwa hiyo hicho mimi kwa hapa naona ni kitu kizuri, kwa sababu tunakwenda kuwaibua kule kwenye community.
Tunataka kufanya kazi kwa pamoja na magonjwa mengine, kwa sababu kansa ni ugonjwa mojawapo unaoshusha kinga na ni sababu mojawapo ya kumfanya mtu yeyote mwenye maambukizi ya kifua kikuu kugeuka kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Kuangalia huyu mama ambaye ana kansa, kuweza kumuidentify mapema na kuweza kumuingiza katika matibabu, ni vizuri tukaangalia pia na kifua kikuu kama kwamba kansa ni factor ya kifua kikuu. Kwa hiyo tumekuja pamoja ili tunapomuweza kumsaidia huyu mama, tuweze kumsaidia, tumwangalie kifua kikuu, tumwangalie je ana dalili za kansa, lakini pia tumwangalie hata HIV, tumwangalie pressure, tumwangalie kisukari. Kwa hiyo tuweze kujumuisha magonjwa yote ili kuweza kumsaidia huyu mama.
Nao washiriki kutoka wilaya za mkoa wa Ruvuma wameishukuru chama cha madaktari wanawake MEWATA kwa kutoa elimu hiyo, kwani itawapa maarifa zaidi ya kukutana na wagonjwa.
Kwa hivyo kwa kupata mafunzo haya itatusaidia ili tuweze kuwafikia sio wanapofika tu hospitalini, lakini pamoja na majumbani. Na sambamba na hilo, mgonjwa anapofika kwa tatizo labda ya saratani ya shingo la kizazi, isiishie pale, lakini tutafanya uchunguzi wa kina. Unaweza ukakuta mgonjwa amefika pale anakohoa, lakini tutamfanyia uchunguzi wa saratani ya shingo la kizazi pamoja na kuhudumia ile hali ya kukohoa, tuweze kubaini kama ana ugonjwa wa kifua kikuu na kuweza kuitibu kwa wakati.
Wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunawahamasisha ili muweze kujali afya zenu. Tunawakaribisha kuweza kujiunga na programu hii ambayo iko chini ya MEWATA ili kuweza kupima wale akina mama wote ambao watakuja katika hospitali yetu kuangalia afya yao ya shingo ya kizazi, pia tuweze kuwacheki virusi vya ukimwi, lakini pia tuangalie uwezekano wa wao kuwa na maambukizi ya kifua kikuu.
Kauli mbiu ya mkutano huo, tuungane kutokomeza saratani ya mlango wa kizazi, matiti na kifua kikuu, kwa pamoja tunaweza. Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.